Baada ya Mama Dangote kuweza kukaa na wajukuu zake kwa muda mchache huu, ameonyeshwa kufurahishwa na vitendo ambavyo alivyokuwa anavifanya mabinti zake akiwemo Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia tuliweza kuona aliweza kushare baadhi ya video ikimuonesha yeye ameweza kumbebelea bwana mkubwa Nillan, lakini kubwa zaidi ni kuweza kumuonesha mama huyu kwa masikitiko makubwa kuweza kuwaacha wajukuu zake kama ilivyokuwa hawa wajukuu bwana wanasoma, hivyo inawalazimu hawa wajukuu kuweza kuelekea nyumbani kwao huko Uganda kuweza kuendelea na masomo. Sasa furaha alionayo Mama Dangote kwa wajukuu zake kiukweli hana cha kuongea, anatamani aweze kuendelea nao kuishi nao hata miaka yote. Sasa kama unavyoona hapo hiyo video ikiwaonyesha mabinti hawa wakiwa wanacheza pamoja na mtoto wa Esma, lakini pia Mama Dangote akionyeshwa kuweza kuvutiwa na hili swala ambalo linaloendelea katikati ya hawa watoto ambao wanavyocheza. Kiukweli nyumba ilichangamka na nyumba inaendelea kuchangamka kwa ajili ya uwepo wa hawa watoto wa Diamond Platnumz. Kiukweli bibi huyu anaendelea kufarijika sana na hawa watoto. Kubwa zaidi ni Mama Dangote kuweza kufunguka upendo wake wote kwa wajukuu zake wote wanne akiwemo Nillan, Tiffah pamoja na bwana mkubwa ambaye ni Nasibu, na akiwepo na bwana mkubwa Dylan ambaye anazungumziwa kwamba sio mtoto wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini tuliweza kuona Mama Dangote kwa upande wake aliweza kusema kuwa Dylan naye ni mmoja wa familia ya Mama Dangote. Sasa baada ya kauli hii ameweza kuacha watu midomo wazi. Imekuwaje tena ikati yeye ndo alikuwa sosi ya kuweza kuvuruga mahusiano yaliyopo kati ya Dylan pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hii familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kusitu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.